Kikosi cha Yanga Sports Club kinatarajiwa kuondoka tarehe 14 Septemba kuelekea nchini Rwanda ambapo watakwenda kukipiga dhidi ya El Merreikh ya Sudani, mchezo ambao unakwenda kupigwa katika uwanja wa Pele ikiwa ni uwanja huru, yani neutral ground. Hatua ambayo imekuja mara baada ya kutokuwa na hali nzuri ya usalama katika nchi ya Sudani ambako ndio maskani ya timu ya El Merreikh. Jeshi la Miguel Gamondi linaingia katika mchezo huu likiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi mnono wa magoli 7-1 katika mchezo wao wa kwanza ambao walikipiga dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Lakini swali ni je, ni mchezo wa namna gani huo ambao utakwenda kupigwa nchini Rwanda katika uwanja wa Pele? Hapa mchambuzi Musa Mwakisu pamoja na Hansi Rafael wanauchambua mchezo huo.
Unafuu ni ukaribu wa nchi ya Tanzania na Rwanda, yani utamaduni ni kitu ambacho kinafanana baina ya Tanzania na Rwanda. Kwa hiyo Yanga watajihisi kama vile wapo Dar es Salaam ingawa wapo katika mji wa Kigali, na ni mechi ambayo ni ngumu kwa sababu El Merreikh ni timu ambayo Young Africans haijawahi kuwatoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga wanakwenda wakiwa wanajua kwamba wanakwenda kukutana na mechi ngumu, licha ya matatizo ya vita kule nchini Sudani. Nafikiri haiwezi kawa ni sababu, kwa sababu bado timu ipo na imetoka kuitoa moja kati ya timu ngumu katika hatua ya awali. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado itakuwa ni ngumu sana kwa Young Africans, kwa sababu licha ya kucheza nchini Kigali, I mean nchini Rwanda, sehemu ambayo Yanga wameizoea kwa sababu washakwenda mara kadhaa pale, wamecheza na Rayon Sports, wamecheza na APR, lakini bado mazingira yatabaki kuwa ni magumu kwa sababu hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na Merreikh yenyewe wakoje? Wako sawa sawa?
Of course Maulidi bado wapo sawa sawa kwa sababu wameitoa timu katika hatua ya awali. Kwa hiyo huwezi kuidharau. Unajua mshindani yoyote yule unayekutana naye huwezi kumdharau, na Yanga wanatakiwa kwenda wakijua kabisa kama vile wanakwenda kucheza na Al Hilal, ile timu ambayo waliitoa katika raundi ya kwanza ya msimu uliopita. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu Maulidi.
Na pengine wana advantage kuanzia ugenini.
Of course advantage ipo kwa sababu wanaanzia ugenini, ingawa Yanga wanatakiwa wacheze kwa tahadhari kwa sababu wameshawahi kucheza ugenini. Mfano miaka kadhaa iliyopita walicheza na Kwakwa ya Nigeria, walitoka kule Suluhu, walipokuja hapa Dar es Salaam wakaja wakapoteza. Ni moja kati ya mechi ambayo naikumbuka, Ali Mayai alifanya kosa katika dakika za mwanzo.
Lakini hiyo umeenda mbali zaidi. Tunazungumza Yanga ya msimu uliopita, labda nitegemea zungumza wakati wa kiungo mkabaji wa zamani Ali Moshi Tembele Mayai.
No, Maulidi, history is, no, unajua Maulidi, history bado.
Kwa nini Mwakisu unataja miaka ya huko na ili hali na
Unaenda historia wakati Yanga ya moto tu ya msimu uliopita ambayo ilimsuuza ile timu ya Nigeria kule kule kwao.
Yanga ya Nabi Rivers United, Rivers
Walilipa kisasi kwa Rivers.
Rivers United.
United. Yeah.
Walianzia ugenini mechi ile kama unakumbuka.
Yeah.
Ya Rivers.
Wakija hapa wakamaliza kwa sare hapa. Sasa hivi tena wanaanzia ugenini. Na
Yeah, unajua
Na kwa nini?
alafu ugenini kwenyewe ni neutral ground.
Rwanda ground. Yeah.
Hakuhusu wewe, hakunihusu mimi, lakini mimi nina faida kidogo. Hawa watu naweza nikazungumza nao Kiswahili hapa.
Na Mwakisu, kwa nini umeweka tahadhari hiyo? Hiyo ndio swali la msingi.
yeah, huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Unajua wakati mwingine unaweza ukaona kwamba mashabiki labda namna ambavyo wanavyosikia zile habari kwamba Yanga wanakwenda kucheza Rwanda, labda hii mechi ni nyepesi. Unajua maneno wakati mwingine huwa yanawaingia labda wachezaji wakati mwingine na matokeo yake labda wanaweza wakarelax, ingawa sitegemei kutokana na Yanga sasa jinsi ambavyo ilivyoundwa na imekuwa na mabadiliko makubwa sana. Ujue Maulidi, nimeona Yanga nyingi sana tokea wakati wa Mwalimu Tambwelea, Tito Mwaluvanda, Mwalimu Hans. Nimeona mazingira jinsi ambavyo Yanga wamekuwa wakiapproach michezo ya kimataifa. Miaka ya nyuma Maulidi, Yanga walikuwa hawachukulii sana uzito katika michuano hii ya kimataifa. Yaani ilikuwa ni mechi za kawaida sana kuliko mechi ya Simba na Yanga. Lakini kadiri miaka inavyozidi kwenda, mabadiliko yakawa yanawaingia, na haswa wakati wa mwaka 1998 wakati wa marehemu Ngozoma Matunda, Yanga ile mechi ambayo walicheza na Kofia Ethiopia walikuwa na maandalizi makubwa sana, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni masuala ya kiuchumi. Lakini kadiri miaka ilivyokwenda, wakati wa Tambwelea, Yanga ilifika robo finali ya michuano ya kombe la washindi. Nakumbuka viongozi wa Yanga walitilia sana mkazo wakati ule namna ambavyo walivyokuwa wakipambana chini ya kina George Mpondela. Lakini pia mwaka 98 jinsi ambavyo walivyo approach ligi ya mabingwa barani Afrika, ile ya hatua ya mwanzo kabisa, Ya kuundwa kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pale walitilia mkazo sana, ila kitu kikubwa ambacho kiliwaathiri ni fedha. Lakini wakati huu wa GSM Yanga wana kila kitu, ni kama vile wakati ule wa Manji, na ukitazama jinsi ambavyo wamekuwa bora sana, wanaweza kushinda ugenini, wanashinda nyumbani. Kwa hiyo kikubwa wao ni kujiandaa tu vya kutosha kuelekea katika mchezo huu, kwamba waingie kwa tahadhari, kutoa dharau El Merreikh, kwa maana kwamba labda wana shida kule nchini Ethiopia, kwamba waichukulie kwamba ni timu ambayo imekamilika.
Ya, kabisa.
Kwa upande wangu mimi nawapa sana heshima El Merreikh kwa sababu ni timu kubwa kutoka Sudani.
Ndio.
Ukitaja Al Hilal Omdurman lazima utahitaja El Merreikh. Ni kama Simba na Yanga hapa, ni majiant, wamefanya vizuri, wamefanya makubwa pale Sudani, lakini pia katika mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Lakini ni timu ambayo imebadilika kwa miaka hivi karibuni. Ile El Merreikh nadhani msimu juzi ambayo ilicheza na Simba ilibadilika. Ile ambayo ilicheza na Simba ya kina Sef Keyune, Tony Ejo Maliegwe yule winga Mnigeria upande wa kushoto, Sef Malik Bakhiti yule Msudani mwenyewe ambaye alikuwa anacheza kama winga wa kulia. Rais wao Mubarak ni kama alivunja ile squad yote, akaenda kumchukua kocha wa Kibrazili sasa kuelekea msimu uliopita sasa akamchukua Ferreira kocha wa Kibrazili na akatengeneza project mpya ya kuleta wachezaji wengi wa kigeni. Kocha anakwenda kusajili wachezaji watatu raia wa Brazili. Matezinho winga wa kushoto, very tricky, mmoja kati ya top performer kwenye CAF Champions League group stage msimu uliopita. Alikuwa na performance bora sana. Tazama mechi ambayo alicheza na Zamalek ya Misri 4-3 ile mechi Matezinho alikuwa superb kweli kweli.
Ndio.
Akamchukua Sergio Paulo mshambuliaji yule namba 9, deadly kweli kweli kwenye boxi. Akaenda nyuma akamchukua Sergio Rafael, ni defender center back, ni raia wa Brazil.
Ndio.
Wakatoka wakaenda Colombia wakamchukua Brian Angulo namba 10, hatari, very creative kwenye midfield ya El Merreikh, kwa sababu Mubarak rais wao aliamini kwamba wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana.
Bwana wewe. Rehel. Mchezo bwana.
Na ndio maana unaona msimu uliopita wali perform vizuri, lakini walikuwa kundi gumu kweli kweli. Kwa hiyo wakawa wametolewa, lakini wanakwenda Misri wanapigwa 4-3. Nadhani unaweza ukaona performance waliokuwa na
Unaweza kuona unapigwa 4-3 pale Cairo.
Cairo 4-3 dhidi ya Zamalek, performance unaona jinsi ilivyokuwa.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya nadhani walihitaji kuboresha zaidi project yao kuja msimu huu. Lakini kwa bahati mbaya akatokea machafuko.
Haya machafuko kama yamewarudisha tena nyuma.
Mwalimu wao Ferreira akawa ameondoka, amerudi Brazil.
Ndio.
Umeona eh?
Of course wageni wengi, yani wageni wengi wanaofanya kazi mashirika ya kigeni pale Khartoum wengi waliondoka.
Wengi wameondoka.
Wakawa wamemchukua kocha mwingine ambaye ni wa pale pale Sudani, anaitwa Osama.
Ndio.
Ndo sasa hivi ndo kocha wao. Sergio Paulo mwenyewe namba 9 yule Mbrazili akawa ameondoka, amejoin ABC ya kule Brazili na sasa hivi anacheza vizuri, anafunga magoli. Lakini pia Matezinho huyo winga ambaye nimemtaja wa kushoto naye akawa ameondoka.
Ndio.
Kwa hiyo katika orodha ya wachezaji wa kigeni hao ambao walikuwa wamewatoa Amerika, wakawa
Amerika ya Kusini hiyo.
wamebaki na Brian Angulo huyo wa Colombia ambaye anacheza kama namba 10, lakini pia wakawa wamebaki na Sergio Rafael ambaye ni center back. Unaona this season hawako vizuri kiukweli, kwa sababu hata mechi ambayo yani mechi ambayo waliwaondoa
Yaani wako unga. Unga unga mwana inaitwa hiyo baba.
mechi ambayo wameondoa Oto nyumbani, wao wakiwa nyumbani mechi ya mwisho walishindwa hata kupata goli, ilitoka bila bila. Na Oto katika huo mchezo wali create nafasi nyingi sana, sema hawakuwa clinical mbele ya goli. So niko na heshima kubwa sana na El Merreikh kwa vitu ambavyo wamefanya, lakini kwa sasa nadhani wanakwenda kukutana na Yanga ambao ni favorite. Yani kwangu mimi Yanga ni favorite kuweza kusonga mbele. Kwanza wamefanya usajili mkubwa, lakini kikosi chao hakijabadilika sana ya toka msimu uliopita.
Toka msimu uliopita.
Wameondoka baadhi ya wachezaji, lakini wamekuwa clever sana kwenye kutafuta replacement, na zile replacement ambazo zimekuja zimeingia moja kwa moja kwenye mfumo na kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo unaona Yanga sasa hivi wana wachezaji wengi sana wenye quality, timu ina chemistry, wana morali kuelekea huo mchezo wa kutoka kushinda goli 5-5, umeona eh? Na sasa hivi wana ile confidence kwamba tumetoka finali Confederation, tumewatoa magiant wengi.
Ndio.
Who is El Merreikh? Yani wachezaji watakuwa wanajiuliza who is El Merreikh?
Huyo El Merreikh mtoto mdogo.
Yani ni nani? Yani, yani ni nani? Ile confidence, yani tunasema X factor. Kwa hiyo to me ukija ukajumlisha kwamba mechi inachezwa neutral ground, pamoja na kwamba El Merreikh ataonekana yuko nyumbani, lakini ni neutral ground. Unaweza kukuta tena mashabiki wengi ni wa Yanga kwenye huo mchezo. Kwa hiyo atakachohitaji ni kwenda pale Rwanda kucheza kwa mikakati. Kama anashinda anashinda, kama anapata sare anapata sare, alafu mechi anakuja kuimaliza nyumbani.
Okay.
Ukiangalia katika historia hivi karibuni, Yanga anaonekana yuko vizuri kutokana na alikotoka kutoka kucheza fainali. Lakini El Merreikh amekuwa mpinzani mzuri sana katika mashindano. Alivyokuwa vizuri na mpaka hivi sasa bado tunaona kama kuna wachezaji wameondoka, lakini anaweza akatusurprise vile vile. Na huwezi kusema nani ni underdog, nani ni favorite kwa sababu ni mchezo wa mtoano. Tulikuwa tunawaona Ale Asas ni underdog kwa Azam. Lakini kimetokea nini? Sawa eh?
Asas.
Asas.
No.
Ah, umenishtua.
Wale Bairida, sorry, nimechanganya.
Asas.
Wale Bairida tulikuwa tunaona ni mchekea kwa nani?
Kwa kweli, kweli.
Kwa Azam, kwamba muda wowote kinaweza
Ni kweli. Hiyo uwe mfano mzuri.
na yes, kwa hiyo ukisema underdog ni maneno tu ambayo watu wanatumia, lakini kumbuka huyu ni bingwa katika nchi yake. Sawa eh?
Simdharau mtu bwana.
Na ni nchi ambayo soka lake lina ushindani. Sawa kuna machafuko, lakini soka lake lina ushindani pia. Na tukitakumbuka msimu uliopita kabla ya Yanga kwenda shirikisho alikutana na mpinzani wa El Merreikh Al Hilal.
Wa El Merreikh ambayo ni Hilal.
Yalitokea kutokea na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mimi sisemi nani ni underdog au nani. Kila mtu ajipange akashinde mechi yake. Na kwa upande wa Kigali, mimi nimeenda pale kama misimu mitatu imepita au minne hivi. Ni mazingira mazuri. Miezi kama hii kuna kuwa na kibaridi fulani hivi.
Kibaridi fulani.
Sio baridi ile kali ya kuwa, ni kibaridi kile cha kuvaa tu pullover na nini.
Kipupwe hivi kama cha Dodoma, kama cha Dodoma hivi.
Lakini pia mazingira ya uwanjani, Wanyarwanda wanapenda sana mpira. Wanapenda sana mpira na uwanjani wanakuja. Sababu nakumbuka tulienda na KMC, lakini mechi yetu pia ili attract watu wengi. Imagine KMC ndio ilikuwa msimu wa kwanza tu, lakini bado imevutia watu wengi uwanjani. Na kwa upande wa Yanga kule inafahamika sana tu. Yanga Simba wanafahamika. Ukiangalia mfano jinsi maisha alioishi Niyonzima ndani ya Yanga, amekuwa balozi mkubwa kule. Wale wakina Sibomana ni mabalozi kule.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga watu wanaijua kweli kweli. Na Yanga inawezekana akaenda kule ikawa genini, lakini kimazingira inaweza ikawa favorite kwake kuwa kama yuko nyumbani, kwa sababu atakuwa na namba kubwa ya watu kutoka Tanzania, lakini kuna watu wanaishi Kigali, Wanyarwanda wenyewe na pia Watanzania ambao wanaishi pale, inaweza ikawa advantage kwao. Lakini hii wale waingii uwanjani kucheza.